Sema ya kwamba nimeangazia na NIMECHUKUA Kenya mzima na nikaangalia fedha tuko nazo, na zile mbinu napeana leo ni vitu tunaweza fanya bila kuongeza kodi kwa Wakenya. Na ndio nimesema next year lazima tukikomboa Kenya in the January of 2028, lazima Kenya ipee watoto wa Kenya masomo bila malipo, tukianza na senior secondary schools, wasome bila malipo yoyote na wakuwe wanakula shule. Na nimefanya hiyo mahesabu na najua kwenye pesa itatoka. In our universities we have a challenge. Mimi nimepata fursa, nimeitwa na university students na nimeweza kuona ya kwamba the demographics are changing. Wale wanasoma kama sisi kutoka familia hazijiwezi, nimeona ni gumu sana, kwa sababu nimeitwa na university students engineering, nimeenda kwa madaktari na nikaona iko shida kubwa sana ya watu kutoka day schools, wanafunzi kutoka familia zile ziko chini sana kupata nafasi ya kufanya kozi kama hizo. Pia hapo kuna jambo tumefanya, ni vile tunapeana summary. The second thing, and I want to finish first with social response, because there are two things that are important, which are social investments. One is education, the other one is health. Education adds value to a human being, and health services labor, and the provider of labor is a human being. On the side of health, mambo ni mawili nimeona yale changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza ni sisi viongozi tumeingilia mfumo ya healthcare. Unapata kama system ambayo ina manage healthcare ya Wakenya wenyewe ni wenye tu wanaongoza nchi. Jambo ya kwanza, system kama hiyo ya IT, it must be owned by the government of Kenya.